Maneno ya hii na hii, tangazo la saa hizi, Raila Odinga amemaliza kutuasha, ameenda Sayuni, amemaliza mwendo. Tangazo Kenya inamourn Jakom ameweza kukufa kule India asubuhi ya leo. Tangazo, tangazo.
We, hii nayo jamani, hatuwezi kosa kuona zile reactions za Wakenya 'cause you know guys, it's very sad but somehow it's quite crazy. Mwingine anasema hapa William Ruto has killed Raila by throwing poison to control politics. Uhuru should be careful with him. We elected a demon into power. May Almighty God protect the remaining courageous leaders to face him off. Oh my goodness. Hey, huyu anaitwa nani? Ha, anaitwa Ati Think Different. Ati Think Different. We, I swear, ndio maana anaitwa hivyo. Huyo ndio maana, achani tumuache tu hivyo. Mwingine anasema breaking news, Raila Odinga died after severely banging his head on wall. Hey! We, inayo imenipata off guard watu wangu. Amekuwa kama ule jamaa mwenye alijigongesha kwa ukuta kule Central. Jamani. Mwingine anasema afadhali tungevotia Raila kama president. If you know, you know. If you don't get it, just forget about it. Huyo anasema ili tungemchagua. Saa hizi sasa one term yake ingekuwa imeisha tu hivyo pole pole. Saa hizi tungekuwa tuna mourn president. Lakini hatukuwa tunajua watu wangu. Hiyo nayo. Watu wanafikiria aje? Ama ni hiyo sasa tunasikia ni think different. Kuna mwingine hapa anasema Raila died 2 weeks ago. Guys, I think that's so. I'm not very sure, but inawezekana. The day people kept asking what up to Ray Funeral Home, it was just another kind of Magufuli thing. Raila one turn. Ameenda tu hivyo. Oh ye, heri tungepatia Raila kura. Sai ni mama angekuwa prezo. Rest in peace, daddy. Aha. Mwingine anasema rest in peace Raila, rest in peace baba. Mwingine anasema walai Kenya tutaboeka. I swear. I swear tutaboeka. Maandamano sasa, mambo ya maandamano, I don't think kutakuwa na maandamano ingine kama ya Raila, 'cause you know Raila was very very strong. Alafu pia hakuwa na give up. Zile vituko zote, imagine unakumbuka ile ni ya kuapishwa na Miguna Miguna. Hizo vituko zote sasa tumeziko. Hey, imagine alafu anamgeuka Miguna. Anamgeuka kabisa. Na Miguna alimuapisha. Imagine. Hizo vituko zote sasa tu, mambo ya kitendawili hatuna tena. Kuna mwingine anasema wenye wanasema Martha angekuwa president mko mavitu. Hawa watu wangeanza maandamano immediately. Ukweli. Aha. Na hivyo ndio Martha Karua angekuwa president. Imagine. Imagine angekuwa hivyo. Si ilisemakananga kiliibiwa. Kama kiliibiwa, acha tuseme sasa Martha ndio saizi sasa ndio president. Kama kiliibiwa, if it's true Raila ndio angekuwa president, basi sasa tuseme Martha Karua saizi sasa ye ndio anafaa kuwa president. Mwingine anasema imagine saa nane imagine saa 8 tungekuwa tunaapisha Karua. Ila guy. Uwe. Mwingine anasema na tumefichwa hata hajaenda leo, alienda kitambo sana. Sure, sure, alienda kitambo. Guys, venye tu uliona watu, imagine one month watu wamekuwa wakisema Raila amekufa, one month, eh? I think mwenye tu alikuwa anaenda kusema amekufa anagongwa kak, anaambiwa nyamazisha hiyo mdomo. Aha, alituacha siku walijaa pale li na security wakaficha ukweli. Ukweli. I think pia ilikuwa process ya kumtoa huko India kumleta hapa Kenya, ilikuwa ni kama I think pia ilikuwa process. Unaona? Alafu pia mipangilio, mambo ya serikali and whatever. So lazima pia inge take time. Aha. Kuna mwingine anasema I don't even understand why some people are laughing. Sasa mbona tusicheke, eh? It's sick for real.
Mbona watu unajua mtu akikufa amekufa. And let me tell you, sometimes acheni tu tukue realistic. Unaona kifo, wenye wamekufiwa familia au ndio wanajuanga kifo ni nini. For us, utaongea tu, utasema you are sad, but hakuna kitu una feel, my friend. Watu wenye wanasikia uchungu ni familia, au ndio najua wana feel ile uchungu, na watu wote wenye wa karibu na baba. Au sisi tunaongea ukweli, hata mimi nimekuwa sad, hata venye niliona nimestuka, unaona, but siwezi sema nimestuka and I feel like yani sijawahi kuwa ati side yake nimevotia na whatever. Actually mimi hata kutoka ni I think nimevote once kwa hii maisha yangu, nimevote tu once time ya nani ya Uhuru, just once, sijawahi vote tena. Lakini ile hiyo kifo yake nilifeel yani nimestuka, unaona, but hatuwezi sikia uchungu, my friend. Uchungu, watu wenye wanasikia uchungu ni watu wenye wa familia na watu wenye wa karibu na Raila. Alafu let me tell you another thing. Okay, Raila amekufa. Okay, unaona ile miaka yenye amekufa nayo, my friend, we hata sijui kama utafikisha ile miaka, ha? So Mungu amemfanyia favor, amempatia miaka mingi. You know, the family have to, you know, waseme asanti kwa Mungu pia. Unaona, I need to confirm before I celebrate. Unasikia kuna watu wa kucelebrate. Hivyo ndivyo Martha Karua angekuwa president. Aha. Mwingine anasema nisikie mtu akiongea baya kumhusu Gwambo. Hakuna mtu anaongea baya. Mtu akikufa amekufa. Saizi hata ukiongea baya ama uongee nzuri, akifa amekufa, hiyo yake imeisha. That is this life. Eh? Mambo yote yenye alikuwa ameplan, kama alikuwa ameplan safari za kwenda wapi, kila kitu alikuwa ameplaniwa all. Saizi sasa plan zenye ziko ni azikwe, na kutoka hapo watu watakuwa wanaenda kumkumbuka tu kwa kaburi. That is it. Hii life, yeah, life iko hivyo. Huh? It's very heartbreaking, but sasa lazima pia unakubali the life it's like that. Yani unaanza kukubali maisha iko hivyo. And let me tell you, kama saizi vyenye Raila amekufa, life must go on, si ati itasimama. It have to go on. Aha, baba yangu amekaa lonely sana, amepata mtu wa kupiga story naye. Rest well baba. Woi. Woi. Hii maneno ya baba, sisi followers wa Maverick Aoko tulijua last week, hajakufa leo. Aha, nasikia Githaiga nakupenda sana lakini surely kumaliza mwendo na kuwasha umetoa wapi? Si lakini amemaliza mwendo wake. Hiyo ndio alikufa tu kitambo wakaficha. Idia sahi wamechoka wametoboa. Si ni ukweli? Niko hapa actually ile time brother yake aliongea, si mnakumbuka kuna hii time ya brother yake ameongea. Akasema kuwa ati ilikuwa tu ugonjwa kidogo but saa hizi ana recover. Hiyo time yeye brother yake alikuwa anajua ukweli amekufa, lakini ilikuwa ile kumaanisha watu. Okay? So baba ameenda hivyo, may he rest in peace. Hatuna lingine la kusema. Mambo ni kama hayo. So acheni tu apumzike salama.